Nakuaje kaka?
Kama kawaida.
Kama kaa.
Fresh kabisa.
Umekula miwani fulani.
Ah, nyamwezi, unajua unyama mwingi.
Wanasemaga bodaboda ni watu ambao wanapendaga sana kupendeza. Wewe unachukuliaje hayo maneno?
Ni kweli bodaboda inabidi uwe smart. Kwa sababu kuna kazi yetu tunayoifanya na watu tunaokutana nao, takiwa uwe smart.
Unaitwa nani mwana?
Naitwa Abduli.
Abduli.
Yes.
Sasa mimi nataka kufahamu tangu umeanza kufanya kazi ya bodaboda mpaka sasa hivi una muda gani?
Kwa muda niliokuwepo nao na takriban ya natafuta mwaka wa pili.
Mwaka wa pili. Umeshajikamilisha kuchukua bodaboda yako au bado mkataba hujasoma?
Pili nishakamilika kabisa kwangu.
Hongera bwana.
Asante sana.
Niambie sasa, tangu umeanza kufanya kazi ya bodaboda mpaka leo unafikiri faida gani ambazo umekutana nazo?
Faida ambazo nakutana nazo. Faida nilizokutana nazo ni nyingi ambazo inabidi ni kama kuweza kujimaintain mimi mwenyewe, kuendesha maisha yangu bila kutegemea mtu yoyote. Na pia naweza nikatoa msaada kwa mtu ambaye yupo nyuma yangu kidogo, kwa sababu tumepewa kwamba kuna utofauti wa kupata wa kipato. Kwa hiyo ndio faida ambazo nakuwa.
Na nyingine acha nikuongezee kupendeza. Niambie changamoto ambazo ushakutana nazo.
Changamoto ambazo nishakutana nazo, kama kuna kipindi cha mwanzo naanza kufanya hii kazi, kwa napendea sana kufanya kazi usiku. Changamoto ni nyingi sana. Unaweza ukambeba mtu mkaelewana bei, mkakubaliana fresh, ukampeleka sehemu, amefika ila ameshuka, kutokana mmekuja ile story nyingi, akaleta ujamaa ile kukwambia nisubiri, akiingia ndani anapitia mlango wa nyuma. Wewe unasubiri pale, mwisho wa siku mtu atoki, kiingia ndani kuna geti la pili.
Pole sana.
Vitu geuke. Asante sana.
Jinsia ya kike na jinsia ya kiume, mara nyingi huwaga jinsia gani napanda kwenye bodaboda yako?
Kwa Dar es Salaam bebe.
Kwa nini?
Wachumba na watu mjini hapa sana.
Unafikiri ni kwa nini watoto wa kike wanapanda sana pikipiki?
Watu wa kike kwa sababu kwa maisha Dar es Salaam mara nyingi nahisi watu wa kike ndio wanakuwa mipango ni mingi. Kwa hiyo muda wote wanapenda mambo yao kwenda chap chap. Hapendi ile usumbufu sumbufu sio nini.
Unabeba sana watoto wa kike. Ushawahi kumbeba mke wa mtu alafu kajua huyu ni mke wa mtu alafu kampeleka kwa mchepuko?
Mara nyingi sana. Ndio maana ukaambiwa bodaboda yote inabidi uwe na kaba. Kaba uwe na kifua kutunza siri za watu.
Je, mwanaume?
Vile vile na wewe unaweza ukambeba mkapiga story ukaelewa kwamba huyu hapa anaenda mazingira fulani, hapa anaenda mazingira fulani, kwa sababu inabidi ukimbeba mtu inatakiwa mazungumzo, mnazungumza kama mtu anahitaji kuzungumza hivyo.
Kupitia hicho sasa unawezaje wewe kutunza siri za abiria wako ambao unawabeba?
Kwa sababu ndio kazi yangu, so kwa hiyo siwezi kuharibu. Kuzungumza siri za abiria, kufanya hivi ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu nikiongea siri za abiria yangu kesho na kesho kutwa nitamkosa vile vile, hata atashindwa kuniamini katika kazi zingine, kwa sababu ni kazi ambayo ina mambo mengi, naweza nikaagiza vitu, yani vitu vingi. Kwa hiyo inabidi niwe na siri.
Kuna wale majamaa wanasema bwana mimi nina bodaboda yangu, wanaume hao wanakuambia bwana mimi nina bodaboda yangu na ndo ananihudumia kitu kila kitu ananiletea hapa nyumbani. Ushakuwa na jamaa yako ambaye kila siku unampelekea wanawake tofauti tofauti?
Hiyo hapo hivi inakuwa gepo. Umeona? Ila sometimes wengine inakuwa sio kila siku, na next time labda mtu anaweza kaamua kuficha mambo yake. Umeona? Akawa labda anachukua pikipiki nyingine, ila kumfuata utamfuata. Ila kwenye mipango ya kuja unakuta kila mtu anakuja kimpango wake. Labda wewe mnajuana sana. Na
Lakini ushakuwa na mteja wako ambaye kila siku unampelekea wanawake?
sio kila siku. Mara chache, lakini kwa siku tatu mbili unaweza ukapeleka au ukafuata. Usipopeleka unafuata.
Sasa kwa mfano siku sasa ukampelekea mteja wako afa kukwambia bwana mwanamke sio huyo, mrudishe. Wewe kwa upande wako wago unachukuliaje?
Huwa sana mimi namuoneaga huruma sana mtu ambaye nimemleta dada yangu. Huwa naonea sana huruma kwa da. Akitaliwa tena changamoto. Kwa hiyo nasema da, inabidi nimrudishe kwa sababu mimi nalipwa. Acha naye namrudisha, fanya mambo mengine kwa sababu mimi tayari nakuwa nishafanya kazi yangu.
Ikitokea umembeba mdada mpaka sehemu ambayo anataka kwenda akafika salama, alafu akwambia bwana brother mimi sina hela, tunasaidiana vipi? Uwaga unachukua msaada upi kutoka kwake?
Hapo tutazungumza kwa sababu kabla hajapanda pikipiki tutaongea bei, tuna bargain. Tukifika eneo la tukio kwa akiniambia mimi sina hela. Kuna sasa itabidi atatoa chochote, anaweza kusema sina hela, tumeelewana 5,000. Unaona?
Ukakuta ana 3,000, 2,000.
Sasa huyo hana kitu kabisa.
Da. Kiukweli itategemea mazingira mwenyewe. Naweza labda awe ananifahamu. Akiwa ananifahamu, oya oya, naweza tukazungumza ikawa deni.
Ikitokea sasa umembeba mdada kama mfano amelewa, hayupo katika shina, hajielewi, umefika naye mbali, alafu anakuambia mimi sipajui kwangu. Ishakutokea ukamchukua mdada ukampeleka kwake? Kwako namaanisha.
Hajawahi kunitokea sababu mi mtu ambaye kalewa sana sifanyi naye kazi. Namkataa.
Kwa nini?
Changamoto ni nyingi. Unaweza ukambeba vivi akaanguka, ukapata kesi. Unaweza ukambeba kama hivyo unamfikisha, sina hela. Unaona? Ukamfikisha, yani mambo ni mengi, mkagombana hivyo. Kwa sababu nakumbuka nishaifanya kazi moja, dada mmoja alisha kunipigia simu, nishawahi kumfanya naye kazi kama siku mbili kwa za usiku, nampeleka namrudisha. Kuna kipindi ikafikia akanipigia simu, hawa nifuate sehemu fulani kwa klabu mida ya saa 7 naenda saa 8. Nifuate sehemu fulani. Okay, kwa mimi nikawasha jombo nikamfuata hadi eneo la tukio. Nilipomfuata nikampigia simu, nimefika, akatoka nje, nikampeleka maeneo yake, kumfikisha akaingia ndani na kuletea hela kimoja. Piga sana hodi hodi, mwisho wa siku kata kubumiwa mwizi, kabidi nikimbie nitembee.
Atakuzushia kesi.
Kabidi nitembee kama da basi baridi. Isiwe kesi, sije kile kapoteza uhai kwa kitu kidogo, ila yenyewe inakuwa hata 10,000 haifiki. Ila mtu anaamua kuzingua tu.
Sasa mimi niambie, ukiwa barabarani huwaga unajilinda kwa namna gani?
Kwa mimi kwanza, mimi nikiwa nimeingia barabarani na abiria, kabla sijatoka kitoni kwangu, kwanza najitengenezea kujiamini. Pindi ninapokuwa barabarani nakuwa comfortable, na maana nakuwa na maamuzi ambayo ni ya haraka na nafanya kitu ambacho ni maamuzi ambayo nimefikiria kabla sijafika katika eneo la tukio. Naanza kufikiria eneo la tukio kabla sijafika. Kuna mpaka nafika eneo la tukio na maamuzi sahihi.
Mimi nikushukuru sana.
Fresh man.
Wanafahamu kama nani hapa?
Jina najulikana kwa jina la Tadei.
Nani?
Tadei.
Tadei.
Ya.
Kazi ya bodaboda una muda gani tangu umeanza mpaka leo?
Mimi ni mgeni na almost miezi 2.
Miezi miwili.
Ya.
Lakini unaona faida.
Faida ipo.
Na kwa nini umeamua kufanya kazi ya bodaboda sio nyingine?
Ya, ni kazi ya bodaboda ni kazi kama kazi zingine. Mtu unaweza ukafanya kwa ajili ya kujipatia kipato cha kujikimu na mahitaji mengine kama.
Sasa mimi nataka nikufahamu changamoto gani ambazo umekutana nazo ndani ya miezi hii miwili.
Changamoto ya kwanza ni changamoto ya abiria. Unaweza ukampakiza abiria ambaye sio dereva, dereva ni mimi. Anakupangia namna ya uendeshaji. Pita hapa, pita hapa, fanya hivi, hapo usiende, usiende. Sometime anaweza kusababishia ukapata ajali nani abiria kama huyo. Ya changamoto ya pili ni kwa wenzetu pia wanaoendesha vyombo vya moto, kwa mfano magari. Dharau barabarani. Anaweza akaona kabisa huyu ni mwendesha pikipiki anatokea upande huu. Sawa? Lakini kutokana na ile dharau kwamba huyu ni pikipiki atanisubiri, anaweza akakuletea gari akakusababishia pia ajali. Yeah.
Sasa mimi nataka kufahamu kati ya jinsia ya kike na jinsia ya kiume huwaga unawabeba watu gani zaidi?
Kwa kipindi hichi kwa kweli mimi ninaona ni 50 kwa 50. Yeah.
Kwa sababu gani unaona 50 kwa 50?
Sijaweza kugrupu kwamba ni idadi gani ya abiria wa kike na idadi gani ya abiria wa kiume wanaopanda. Maana mimi naona yani ni wote ambao wanatumia huo usafiri, iwe jinsia ya kike, jinsia ya kiume, maana ni usafiri ambao mtu anautumia kwa muda ule kwa sehemu anayotaka kwenda. Katika mzunguko wote wa kibiashara, wanawake wanafanya biashara, wanaume wanafanya biashara. Kwa hiyo ya mimi naona ni wote 50 kwa 50.
Ushakumbeba mke wa mtu alafu ukajua kabisa huyu ni mke wa mtu alafu ukampeleka kwa mchepuko?
Oh, hapana kwa kweli, hapana.
Ndani ya miezi miwili hujawahi?
Sijawahi.
Mume wa mtu?
Hapana, hapana. Nitambeba tu kwa kazi zingine, kwa kumpeleka kwenye kazi zingine, lakini sio kwamba nishambeba nampeleka kwa mchepuko. Ya.
Hebu niambie unawezaje kutunza siri za abiria wako?
Siri za abiria tunatunza sana, na katika kitu ambacho ni cha muhimu na cha msingi, ukimbeba mtu ukimpeleka sehemu yoyote ile, sio lazima uje useme nimembeba yule nimempeleka ile. Ya, ni moja wapo ya kutunza siri za wateja.
Ushakuwa na abiria wa kiume alafu ukawa unampelekea wanawake tofauti tofauti na kupigia, bwana kuna mdada pale kamchukua sehemu fulani, ishakutokea hiyo?
Hapana, kwa kweli.
Ikitokea sasa kama ndio hivyo, wewe kwa mpande wako waga unachukuliaje kutokana na kazi yako?
Yeah, kwa sababu mimi nataka hela, nitafanya, nampelekea, lakini na pia namtunzia siri yake, maana ni mimi ili niendelee kupata hela kwa ule abiria, naendelee kuwa abiria wangu wa kunituma mara kwa mara. Okay, nitafanya.
Acha nikupe kwa mfano kidogo. Umempakiza mdada alafu kaenda naye sehemu, baada ya kwenda naye sehemu akakwambia bwana mimi sina nauli leo, tunafanyeje? Huwaga wewe unachukua reaction gani?
Kwa kweli mimi kwa moyo nilionao nitasamehe.
Utasamehe tu.
Kweli kabisa nitasamehe, maana ukianza sasa purukushani ndio atakuja mambo mengine ya ugomvi na vitu vingine na hivyo. Anaweza sawa, unaweza ukang'ang'ania kudai ile hela yakaanza kugenerate mambo mengine. Tutoe mfano, kuna watu wanabeba labda unampa hata mtu lift, anafika mbele anakugeuka, anaanza kukwambia oh, huyu labda mimi nimetoka naye sehemu fulani hataki kunilipa hela yangu. Ukishaona situation ya namna hiyo, family lie, samehe. Yeah.
Sasa kutokana na experience yako ya miezi miwili, niambie jinsia ya kike na jinsia ya kiume, unafikiri jinsia gani huwaga ina cheat zaidi kwenye mahusiano?
Kwa kweli tuseme tu kwenye mahusiano asilimia kubwa hamna uaminifu kwa wote. Sawa? Unaweza ukasema wanawake ndio wanazidi au wanaume ndio sisi tunazidi kwa kuchiti, ukakuta wote kwa pamoja tunafanya kitu hicho at the same time. Yeah.
Kwa hiyo wote wako sawa.
Ni sawa.
Niambie sasa unajilindaje ukiwa barabarani wewe kama bodaboda?
Ya kujilinda barabarani, kuwa tu makini. Ukiwa barabarani, chukulia kwamba wewe ndio mwenye akili. Yule mwingine anayekuja kule chukulia kwamba yani sometimes tuseme ashajisahau. Yani wewe ndio mwenye akili yako yani ya kwanza kabisa. Wewe mwenyewe yani sasa unatakiwa uclear makosa ya wale wengine. Naam.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Wanakuita nani?
Okay, mimi wanaita Zuberi kwa jina la maarufu kwa bodaboda naitwa Boyka.
Boyka.
Boyka mnyama ndo mimi.
Boyka mnyama ni kutokana na kazi yako imekuwaje?
Yaani kutokana na ufanisi wa kazi yangu, yani niko makini sana kazi yangu.
Okay, nifahamishe una muda gani tangu umeanza kufanya kazi hii?
Okay, takriban kama miaka 2 nafanya kazi ya boda.
Miaka miwili ni mingi zile kuna bodaboda.
Ndio.
Ina maana hapo bodaboda unaweza kuwa unamiliki ya kwako kabisa.
Siwezi kuongea uongo, ninazo kama mbili za kwangu. Hii moja na nyingine ipo.
Ni kwa nini umeamua kufanya kazi ya bodaboda na sio kazi nyingine yoyote?
Najua changamoto za kazi. Niliwahi kufanya kazi nyingine, nikaamua kubadilisha tena ratiba ya kazi nyingine kama bodaboda. Sio kila saa, kwa sababu sio kila saa ufanye kazi moja mpaka unakufa. Ukiona huko hakulipi unabadilika.
Sawa, mimi nataka kufahamu sasa kati ya abiria wengi ambao unawabeba, jinsia ya kike na jinsia ya kiume, huaga mara nyingi jinsia gani huaga inapanda zaidi bodaboda yako?
Bodaboda yangu, jinsia inayopanda kwa bodaboda yangu huwa ni ya kike, ndio nyingi, ndio wengi sana.
Unafikiri ni kwa nini?
Nafikiri kwa nini? Kwa sababu inaonekana kwamba kina dada wanapenda sana usafiri wa bodaboda kwa sababu wawai kufika safari zao kwa haraka. Kwa sababu wanahisi kwamba wakipanda usafiri mwingine wanachelewa kule wanapoelekea. Si unajua bodaboda haisubiri foleni wala nini. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio maana kwa wanawake wanapenda sana bodaboda.
Kupitia kazi hii unawezaje kutunza siri za abiria wako? Mimi najua unabeba watu wengi sana. Hebu niambie wewe unawezaje kutunza siri za abiria wako?
Siri za bia wangu nazitunza tu. Naweza kuzitunza na nazitunza kwa sababu ni nyingi ambazo nazijua na nazifahamu, ila nazitunza katika nafsi yangu. Kwa sababu ninapombeba mtu najua kabisa huyu mtu labda nampeleka sehemu fulani na naenda kufanya kitu fulani, lakini siwezi kusema.
Changamoto gani umewahi kukutana nazo tangu umeanza kufanya kazi hii mpaka leo?
Changamoto ambayo niliwahi kukutana nayo, nishawahi kukutana na changamoto ya kwanza ajali. Sawa, nishawahi kupata ajali maeneo ya hapo kona ya mawasiliano, nikakaa kama miezi 6 ndani, maana yake mguu ulipata crack fulani. Changamoto ya pili, wezi. Mtu aliniwahi kunikodisha sehemu fulani hivi, akanipeleka maeneo ya kule kwa Osama kule. Lakini yule mtu kama vile sikumuelewa jinsi alivyonipeleka, ikabidi nikafika sehemu nikasimama, nikamwambia bro, huko utapoelekea mimi sifiki, mimi mwisho wangu ni hapa hapa, siendi sehemu yoyote. Wewe umeniambia kwa Osama ni hapa hapa, uchochoroni mimi siwezi kuingia. Na kweli nilipoishia pale, wakati nageuza washikaji wakanifuata, vipi mbona nini? Nikamwambia mimi bro nimemshtukia. Akasema afadhali hata hivyo ulivyokataa, maana yule sio mtu mzuri. Ina maana wale wa kule wanamfahamu tabia zake.
Ushawahi kumbeba mke wa mtu alafu ukajua kabisa huyu ni mke wa mtu then ukampeleka kwa mchepuko?
Hiyo ni siri yangu. Maana ndio maana umeniuliza swali kwamba ni jinsi gani naweza kutunza.
Sijakwambia umtaje, mimi nataka kujua ushawahi kubeba alafu ukampeleka kwa mke wa mtu na unajua na huyu unajua ni mke wa mtu alafu ukapeleka kwa mchepuko.
Tayari nishawahi kufanya hicho kitu.
Zaidi ya mara ngapi?
Sina memory, nahisi kama mara moja tu. Sina kumbukumbu.
Na mume wa mtu?
Mume wa mtu, bosa, maswali yako magumu sana. Mume wa mtu sijawahi kumbeba.
Yaani ni kwamba ukampeleka kwa mchepuko.
Ila nimeshawahi kumbeba mume wa mtu nampeleka kwenye kazi zake kama kazi.
Mimi naamini una yule jamaa ambaye ni anasema mimi nina bodaboda wangu, si ndio? Mwanaume anasema mimi nina bodaboda wangu. Ikitokea mwanaume unampelekea wanawake nyumbani kwa kila siku tofauti tofauti, huyu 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 huyu. Kwa upande wako wewe kama mfanyakazi wa bodaboda, huwaga unaichukuliaje kwa wanaume kama hao?
Wanaume kama hao mimi siwachukulii fresh, naona tu kama vile ni wahuni tu ambao wanawapoteza kina dada wakati wa muda wao. Yaani wanawachezea afu wanawabaka, kwa sababu mwanaume ambaye yuko, yani mwanaume ambaye ametulia huwa anakuwa na mwanamke mmoja. Kwa sababu kishamchukua mwanamke huyu, mwanamke huyu, mwanamke huyu, unaona huyu mwanaume ni muhuni tu. Kwa hiyo namchukulia tu ni mwanaume ambaye hafai katika mazingira ya kibinadamu.
Ikitokea mtu umembeba, amekutuma abiria, labda kwa mfano mdada, umchukue sehemu alafu ukampeleka kule akwambia bwana sio huyo, mrudishe. Wewe huwaga unachukua reaction gani?
Kwa kweli sijawahi kukutana na hilo swala.
Ikitokea sasa
Ikitokea sasa nitashindwa kutoa action kwa sababu mpaka itokee ndio tutapata nani ufumbuzi. Kwa hapo nitashindwa kutoa ufumbuzi wote kwa sababu haijawahi kunitokea.
abiria wa kike kimfano ukampakiza afu ukampeleka mpaka sehemu anayotaka kufika alafu akwambia mimi sina nauli. Wewe kama kwenye kazi kama hii sasa unawaga unachukua reaction gani?
Akisema sina nauli,
Umempakiza, umempeleka, akwambia sina nauli.
haina jinsi, mimi nitaongea kwa kukasirika na kumkaripia, lakini mwisho wa siku nitamwambia poa sister, siku nyingine tukikutana ukipata utanigea pesa yangu.
Kutokana na experience yako ya kufanya kazi kwa beba wadada, wakaka, wa mama, hebu niambie unafikiri jinsia ya kike na jinsia ya kiume huwaga ina cheat kwenye mahusiano ni jinsia gani?
Wa kike.
Kwa nini?
Sijafanya uchunguzi zaidi ni kwa nini, ila mimi nahisi wa kike ndo anachiti sana.
Kwa sababu unapeleka sana kwenye michepuko ni?
Sababu napeleka sana kwenye michepuko. Kwa hiyo wa kike ndo anaongoza. Wanaume sio sana.
Okay, sasa mimi nataka tuzungumzie kuhusu usalama wako ukiwa barabarani. Wewe kama bodaboda ukiwa barabarani huwaga unajilinda vipi?
Mimi bodaboda nikiwa barabarani, cha kwanza najikinga, navaa helmet. Hicho ni cha kwanza. Alafu cha pili naikagua pikipiki yangu kwanza, nahakikisha breki ziko sawa. Alafu na mwendo wangu ambao nauendesha unakuwa ni mwendo mzuri ambao ni wa taratibu. Kwa sababu nitapokuwa naendesha kwa spidi sana, mwisho wa siku naweza kuja kuchuna breki, breki inaweza kukataa ikaseleka mpaka ikaenda sehemu ya ajali. Lakini kama naenda mwendo mdogo mdogo, hata nikichuna breki na nasimama.
Tushukuru sana bro.
Asante.
Boyka.
Hatua kwa hatua, chocho za mitaa. About Bongo TV.